Building a Tanzanian satellite.
Wana Fuse, shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Ni matumaini yangu mko poa. Kama kawaida, Mungu ndo kila kitu kwetu, tunamtanguliza kwa neema zake na tunamshukuru kwa neema ambazo tunazijua na tuzozijua. Tunamwomba msamaha kwa mapungufu yetu, na ambao mambo yao yanaenda vizuri tunaombea Mungu awabariki, ambao wana mapungufu na wana mitihani Mungu awafanyie wepesi.
I would like to mention also our readiness to share with Tanzanian friends our space technologies. I know that Tanzania wants to become a space nation, and it is about time, I think. And Russia will be ready to provide it assistance in, for example, building a Tanzanian satellite or whatever wishes Tanzanian friends have.
Balozi anasema tuko tayari kuwapa Tanzania teknolojia yetu ya anga. Tunafahamu kwamba Urusi ni moja ya nchi ambazo ziko very advanced kwenye space technology. Kwa hiyo anasema wako tayari kushare teknolojia hii ya anga na Tanzania. Na anasema tunafahamu Tanzania ina lengo la kuwa taifa la anga. Na hapa specifically ameitaja satellite, na kwamba Tanzania ina lengo ya kuwa na satellite yake, na Urusi iko tayari kuisaidia Tanzania kujenga au kutengeneza satellite yake na mahitaji mengine yoyote ya teknolojia ya anga ambayo Tanzania huenda ikawa inahitaji, Urusi iko tayari kushare na Tanzania. Je, kuna wanafunzi ambao ni wanasoma teknolojia ya anga? Je, kuna yapi ambayo unadhani kwamba tunaweza tukafaidika tukiwa na satellite yetu? Tukutane kwenye comment section. Toa maoni yako wakati bado tunasubiri video zingine za uchambuzi zinaendelea kuja. Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJ Sma 255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJ Sma 255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe. Au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJ Sma 255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, Or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.